What's up, everybody? It's your girl Brenda Mlamba here, and warm welcome to your favorite show, Women's View. Today's topic, we're going to discuss about women in alcoholism, and we have a student here. She's going to tell us more about that. And we have one of our panelists here. She's going to introduce herself as we discuss. Just stay tuned and remember to interact with us through our SMS line is 21144 and all the comment to all our social media platform at GBS TV Africa. Stay tuned. Karibuni sana. You're looking good, good, good.
Thank you.
Thank you, Brenda. Hello, viewers. Welcome to the show. And I always tell you, without you, there is no us. Karibuni tupige mushene. Leo show ina bamba.
So hello guys, my name is Asena Mushiri. I am a student. So today let's engage, let's talk. We are in for it.
Yeah. Umesikia, we are in for it and we're going to start our conversation right now. And the topic is women in alcoholism. Hey, nakwambia tumeingiliwa, sio wanaume sasa. And actually, I know that you as a student, I know that there are some students also drinking alcohol.
Sisi pia.
Maybe there are some causes that maybe can lead to them to indulge into alcoholism. Because I know that huku nje tunaweza sema we as women, wa mama, tunaweza sema tunapewa stress na wanaume, that's why we start drinking.
Yeah.
Tunapewa stress na watoi, that's why we start drinking. Lakini sasa wewe mwanafunzi, you are being provided everything, school fees, pocket money, everything. Mbona unaingia kwa pombe?
Well, one, I would say it's peer pressure because you see when we are joining campus, most of the times, let's say a first year, like a first year when they are joining campus, most of them don't know anything about alcohol, but when they go there, there are parties, you want to attend those parties, you want to socialize, you want to get friends.
Yeah. Yeah.
And in the process of socializing and getting yourself out there, you get influenced, you want to taste, see why people are taking it, be friendly.
Yeah.
Like you imagine taking alcohol will make you feel more friendly, like more attractive to others.
Yeah.
So you get influenced and you find yourself taking alcohol.
And sometimes maybe you can just do it because ni swag, ni social life. Yani you need to do it look better than others.
Yeah, or you see your favorite person, like you have someone you admire, they are taking it. So why not?
Yeah.
I want to look like that person. And then you find yourself taking, which is sad. It's sad. Yeah.
So influence sana sana for students.
Influence sana sana. Yeah. But I also think, you see that being provided everything for, and also having help, like you see you have help, you have money from your parents, you have friends, you have sisters supporting you. So by the end of the day, like let's say you have made calls, kusema I don't have money, you need to support me. By the end of the day, you have received a lot of money. You just have too much money in your hands until where do I want to spend it? Why not taste this?
Drinking, yeah.
Why not drink? And then you find yourself, you become an addict. Things start happening. Yeah.
Wow.
Isabella, do you have anything to say as a woman out there? Maybe you have a family and now you starting drinking. Ni nini inachangia kwamba unaweza enda huko nje ukaanza kukunywa na uko na familia and you have everything at your own place?
Myself, I was an alcoholic like 15 years ago. I don't know, but for me, I was stressed. I was stressed and I felt lonely. And okay, I lost my son, and after 1 month, after 1 year, I lost my husband. So I was like, there's nothing else in this world for me. Wacha tu nikunywe nikufe. But I nikakunywa like for, I think 5 years, 5 years or 6 years. Then one time nilikunywa, nikakunywa, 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 nikalala kwa mtaro.
I can imagine.
And then it rained, eh?
Mm.
So my small brother ndiye alinikujia.
Mm. Mm.
I felt so bad when I woke up.
Mm.
I was so muddy. I was hata nilitapika. And then I was like, ah, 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 siwezi endelea hivi. Nililala hivyo na matope.
Mm.
And then you can imagine my small bro, my younger brother, yani akiniokota.
Mm. Yeah.
So by then my daughter was in boarding school, so it was only me.
Mm.
So that time when I woke up, I felt bad. I felt bad. So, but sasa ile kucut tu mara moja si rahisi.
Mm.
Alafu unajua kuna ukishaanza kukunywa unapata mabeshte.
Mm.
So hata ukisema leo hautakunywa watakukujia.
Na utakunywa hata kama hutaki.
Eh, huwezi waambia ati uliacha. So I struggled.
Mm.
I struggled not because of friend. In my mind,
Mm.
nime decide
You don't want to drink.
I don't want to drink anymore. But now friends, venye tu anasema influence.
Friends. Mm. Mm. Mm.
No, form. Ukiamuka tu kuja nikutoe lock. Unaona?
Asubuhi.
Yeah, alafu you know when you are addicted, you una shake, huwa una shake kama hujakunywa, you are shaking.
Mm. So you can't do anything.
Sasa ukikunywa kama mbili hivi, you wake up, unakuwa strong.
You're okay.
So I struggled, I struggled, I struggled, and then one time I decided
Mm.
it's either today
Or not.
or never.
Mm.
Sitakunywa pombe tena. The reason yenye ilifanya niache pombe,
Mm. Mm. Mm.
my family, we were four.
Mm.
Me, my husband, my son, and my daughter.
Mm.
So now we are left two. So if I don't die, my daughter will die.
Mm. Yeah. Mm.
At the end of the day, one of us will die.
Mm. Yeah.
Okay, what if I die before my daughter?
Mm. Mm.
Life yake itakuwa aje?
Yeah.
Kama Mungu atani grace na some years, then I have to stand for my daughter.
Mm.
Hivyo ndivyo nilitoka kwa pombe. But otherwise, si rahisi.
Ni ngumu.
Si rahisi.
And according to you, we kama mama, unafikiria ni nini inachangia student wa kunywa pombe? We sasa kama mama on your side.
Okay, recently there is this guy, student, sijui alikuwa wa Nakuru, alikuwa anaitwa Brian Chira.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Mm. Mm.
Yeah, I have listened to one of our video akisema he was raped.
Mm. Mm.
He was raped, alafu kwa hiyo rape aka realize pia alikuwa HIV positive.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So I think that thing was traumatizing in a way, ilimfanya aende kwa pombe.
Mm. Oh, just to have the comfort pale kwa pombe.
Yeah, 'cause how old was he?
He was 23, if I'm not wrong.
23.
Yeah.
Mm.
So you can imagine a guy being raped.
Yeah.
Alafu amepata HIV.
Mm.
So
At that early age.
at that early age, alafu alikuwa campus, eh?
Yeah.
Mm.
Alikuwa campus. So you can imagine kama hana hakupata
The comfort maybe in drinking.
no, after that rape and realizing ako HIV, kama hakupata
Mm. Mm. Mm.
Help ama
help,
Yeah. Mm.
yani kumtoa kwa hiyo rape na kumtoa HIV, see, it's not death sentence.
Yeah.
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 If he was all alone, I'm telling you, utapata comfort kwa pombe.
Mm.
When you take it, you feel good, eh?
Mm.
But
Mm.
kujitoa kwa hiyo pombe si rahisi.
Mm. It's very hard.
Si rahisi. So unapata kuna shida kama hizo unapitia shida kama hizo alone, you are not sharing.
Mm. Mm.
And also hiyo anasema pia pressure, nitakunywa because nani anakunywa.
Mm. Ah.
Ama sasa ukiitwa bar, surely Unaona, ai,
Mm. Mm. Utakosa unakunywa maji ama soda.
Takosa aje kuenda.
naenda kukunywa soda aje? Eh?
Yeah.
Anasema wewe ni mshamba.
And those are your friends in campus, because most people think in campus we are okay. But you always need your parents at home. You always need those calls. So people thinking that you're okay and you're good, you also need that love from uko nje.
No, the support.
Yeah, you need.
Alafu unajua pia there is that kind dependent, kama unaishi kwa hostel na pengine uko umeishi umefungiwa, unaenda wapi, unatoka wapi, unaenda na kina nani?
Yeah.
Eh? So ukipata that kind dependent, eh? Now you can take care of yourself.
Yeah.
Unashindwa, kuna limit. Kuna limit. Alafu unajua unashindwa ku think deeply. It's not life is not about ati kukua high school ama kukua in college. There is life after that.
Yeah, yeah. Kabisa.
Okay, and what do you think, because nowadays rate ya wanawake kukunywa pombe iko juu sana. Sio kama kitambo, because kitambo you think like mama akiwa nyumbani anafikiria kulima, kuangalia watoi, vitu kama hizo. But now sijui ni kazi imekosekana ama nini, tumepunguza kazi. So mtu anafikiria tu kukunywa, kukunywa, kukunywa.
So unajua kuna hiyo msemo inasemanga, if a man can, whatever a man can do,
One can do, a woman can do better.
A woman can do it better.
can do it better. So nowadays wanawake wako na pombe na pesa, I mean.
Ah, yeah. So they can treat themselves, yeah.
Si kama kitambo. Unajua si kama kitambo pesa unapewa na, alafu unajua kitambo tulikuwa tunajua tu wazee ndio wanakunywa nini? Wanakunywa pombe.
Nowadays, even adverts have women drinking. So it's like it's showcasing.
Yeah. By the way, juu kitambo ilikuwa wanaume peke yao.
Yeah, nowadays even adverts, they are showing people taking women, I mean. So it's like we are also being called like kujeni.
Kujeni, mmeachwa nyuma.
Mmeachwa nyuma sana.
You need to join us.
Yeah. So, but I think most of the time tukiona hizo adverts and now that there is so much, like women support has grown to be a really big thing, women independence, I mean, and your independence imefanya people to think drinking is also a way of showing we can, tuko
Ah, yeah.
Kuna pesa.
strong, we don't need to be taken out.
Tuko kama nyinyi.
Yeah, so I think it's also kuchangia in women taking alcohol a lot nowadays.
Alafu it's like nowadays like a lifestyle.
A lifestyle, yeah. Anywhere you go, you find there.
Yeah.
People even have alcohol at home.
Kamnyweso.
Kama juzi hii story ya Safari Rally. Unapata girls wanashikana,
Yeah, they go, they treat themselves.
wanachukua Uber.
Unajua kitambo is like tunategemea tu wanaume.
Yeah.
Ule mse wangu kama hajanicall mazee mimi siendi. But now, ha, nakwambia tunakutana huko. Tunakutana mbele.
Uko na magirls wako kama watano. You
Yeah.
Mnachukua Uber Vasha.
are going. Wallahi, you going.
Kukunywa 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 tukingoja hizo Safari Rally.
We kama umebaki hapo, you don't take me there, mimi utanipata huko.
So
I've already treated myself, yeah.
alafu Alafu unapata hata nini, hata sana sana si kuwatch hiyo Safari Rally, ni hiyo unajua hiyo girls out.
Yeah.
Yeah, kujibamba.
Drinking, catching up, picture.
Yeah.
You're making memories.
Unaekelea na mimi naekelea msinga pap.
What? Yeah. I can be able to see that. Hey, I think it's because of the independent na vile tuko na pesa na tuko na kila kitu, that's why tumechukulia hiyo msimamo like we can do better than men. So tunakunywa, kukunywa, kukunywa. And now I'm thinking of saizi, like ukiangalia kwa news most of the times kuna hii unakunywa hadi kuna wale wanakuwa vipofu, wengine wanakufa. I don't know it's where watu wengi walikufa. And now hakuna mwenye anataka kuacha. No, kuna ule mwenye anasema hii kitu mimi siachi. Wale walikufa ilikuwa imefika time yao, bahati mbaya.
Sasa utaacha aje na tayari uko addict. Already you addicted. Alafu unaona, okay fine, umekunywa umekuwa kipofu. Unaona? Deep inside your heart you want to quit. But mwili iwezi kukubalisha.
But you can't. So you are blind but you still continue drinking.
Yes. Sababu mwili ishakuwa addicted. Unaona? Okay, for an addict kuacha pombe ita process.
Yeah.
Ita process. Yeah, because You need kwanza, you need to cut off the friends wenye mnakunywa na wao. Alafu you need to rehabilitate your mind. For you to rehabilitate your mind, you need a mentor, because you yourself huwezi jitoa.
You can't, yeah.
So ndio unaonanga watu wengi wanapeleka watoto wao kwa rehab because they need a mentor and they need to cut off the influence.
Rehab, yeah.
Juu kunako ka spirit, ka ubeste, ka pombe. Hata kama hauna pesa utabaiwa.
Utakunywa.
I was listening to a certain podcast, and you see hiyo story ya watu kulewa and then they got blind. The last time ilikuwa in Kirinyaga, I think somewhere in Kirinyaga.
Blind, yeah.
So there's this guy alikuwa from that place. So alikuwa amehostiwa kwa podcast and I was listening to it. So he was saying he actually decided with his wife, "You are not going to drink again. So today we are
They were drinking together.
yeah, today we will start with you, the husband now. We will start with you, my husband. So we will take you to rehab. The process, and then when you come out, you have stopped taking, I go. You take care of the kids. So the guy did go for the rehab, but the friends. So when he came out, he was okay. He wasn't taking. That was, I think, 6 months later. He wasn't taking alcohol. But when he came out, he's wondering, what will I tell my friends? What will I tell them? I'm not taking, I'm not going out.
Yeah.
It's like now I'm alone. I'm just with my wife, just us. I don't have my friends anymore. So with time, he used to meet his friends out and he was, "Let's go. It's just once. Let's just go." So one day he gave in and
Kamoja tu.
Yeah.
he went. And imagine the process he need again and again and again.
And again until now.
And until now, he became completely blind. Now he doesn't see. Now he needs a lot of money for surgery.
And also the support from the family, because now haukuzaliwa blind, umekuwa ukiona, now you became blind.
And yeah.
So the support from the family, ukitaka kwenda wapi they take you, ukitaka kufanya nini they do it for you. So it's like tena wana paralyze the family.
Yeah, so I think friends and influencing you to go back, you really need a lot of support to be able to actually live. Yeah.
What?
But it's all in the mind. It's all in the mind.
So like kama watu kama how can we help them, we as family, when you have a drunkard person in your family, tunaweza wasaidia aje? According to you, Isabella.
Okay, psychologist wao husemaje? Kukuwa alcohol, ukiwa addicted, you are sick. You are mentally sick, eh?
Yeah.
But I don't think so. 'Cause it's all in the mind. Sahi nikidecide in the mind, I'm not going to take it. I myself ni decide sitakunywa, itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Okay, fine. Kama nishakuwa addict, itani take some time, but kama nimeweka a clear line, nitaacha.
Line, yeah.
Nitaacha. That guy hakurudi kwa pombe sababu because of friends. Ye mwenyewe hakuwa make a clear line. Because I cannot, I can be your friend. Tuseme kama sahi wale mabeste tulikuwa tunakunywa na wao bado wako. We go out with them, we still go out. Nakunywa mango juice. Nakunywa mango juice, nakunywa soda, nakunywa any juice, and we sit with them. They get drunk, I take them home. So it's about making up your mind.
Okay, we have that video. We're going to watch it right now.
Actually, that video is for those people who drank and wakakuwa vipofu. Ha, I'm telling you. Na kuna wale wamesema bado hawaachi, wanaendelea tu kukunywa.
It's sad. It's sad.
According to you as a student, maybe you can be able to tell us ni nini inafanya watu wafanye nini waingie katika pombe?
I would say first, yeah, having a lot of money at your disposal and also stress ya shule.
Apart from peer pressure.
We also get like stressed a lot, especially when like you have a lot of exams. Hujasoma, you have been just partying, hujasoma.
But you are a student, uko na exam.
You don't.
You need to concentrate usome. Tena unakunywa pombe.
I know, but we also get like unajipatanga tu, you haven't read enough, and then you go and do your first exam and it's hard. It disappoints you. But then maybe you try to call people, there's no one to like encourage you. So sometimes you just find yourself, ah, let me go drink a little bit and then I'll come and study. Or maybe stress, like people also go through a lot in campus.
When you're drunk.
Maybe date, it's sahi ndo unajaribu kudate, sahi ndo unajaribu pia kumake good friends, sahi ndo unajaribu kumake up your career. You have all that in line and you have to make it straight, yani ikae appealing. So it sometimes gets stressful. So you
Ama saa zingine unaachwa na hutaki kuacha.
hutaki kuachika, amekucheat.
Amekucheat. Amekucheat na your best friend.
Yeah, with your best friend.
And you know, campus dating is messy. It's a lot of mess. So vitu kama hizo, you just find yourself they are pushing you to alcohol and such. Yeah.
Sawa sawa, viewers, we are going for a short commercial break. We'll be right back. I know kuna wale wanakunywa ili wakue like na confidence. Kuna tutawachambua hapa tukirudi break. Don't go anywhere. Keep the SMS coming at 21144 and all the comment to all our social media platform at GBS TV Africa. Stay tuned.
Sasa ikawa ni shida kukaa na mzee kwa sababu alikuwa anataka mtoto.
Ile kitu ilikuwa imefura kwa tumbo ilitolewa, ikipimwa ilikuwa 20 kgs.
Lakini venye tulionekana kwa GBS, watu waliamua kutusaidia. By the way, walitusaidia sana na nilipeleka mtoto wangu hospitali.
Nikaona kukakuwa na giza, alafu nikakuwa electrocuted. Mimi ndio mwenye nilikuwa nimehusika kwa ile blast ya Moi Avenue, na ningependa kuwarudishia shukrani nyinyi wote kwenye mlinisupport.
Kwa ile ambayo mkono nimebaki nayo, anipe maarifa ya kuangalia
You never need more than this.
At this time we are going to read the book of Esther, Esther chapter 2 from verse 1. And through the Bible we are able to understand the heart of God. And not only to understand the heart of God, but as well know the intention and the will of God that He has for mankind. When I think about Esther, we are able to see Esther had a total different heart from Vashti. But on the other hand, when you look at Esther, and now Esther, she is the one who was a captive. Esther had no parents. That's how also the life of Esther, who was an orphan and also poor, and in such a manner like this, she was taken captive and she was living in a foreign land.
Everywhere. GBS.
Welcome back. Remember that you are watching your favorite show, Women's View. Keep the SMS coming at 21144 and all the comment to all our social media platform at GBS TV Africa. Today you have a game we're going to play. And we are going to arrange according to the box how it's being arranged the other side. So, who is going to start? So you have to panga the way it is on the other side. So our guest, maybe she's going to start.
I'll start.
Yeah. Usichungulie. So you can just arrange from, oh, yeah, it's okay. Yeah. Je, kama amepata ama? No, hajapata.
Oh no.
Hajapata Isabella.
Hey, Brenda, utakuja kunionyesha maneno.
Yeah. So wacha mimi nirudishe, wewe upange vile unataka.
Naweza kula hii?
Yeah, ukipata unakula, unachukua.
Oh, nikipata nakula?
Yeah. You go with it. Ah, wrong. Hata moja, hujapata hata moja.
Guy.
Okay. Let me try. Let me try and see. Mbona Holy Spirit ananiambia hii iko hapa?
Isikuwe ni rigging hapo alafu unatuambia hapo ati roho hapo.
Ah, no, no, I haven't seen. I haven't seen. Ah! Oh, nice. Hii nimepata. So I can try again. Let me see. Because this one hii iko hapo, acha ibaki hapo. And he's supposed to be here. Really? No. Somebody else? Ah, our guest, you can come and try. Do you umeshajua iko hapo hivi?
This one was here. Hata niibie.
Baki hapo, at least I've given you a hint.
This one is here.
Hii orange ndio sijui iko wapi. Wow.
Oh no.
Which one? This one. Aha, so this one are okay. So hizi mbili. Isabella, at least umepewa hint ya hizi. Hizo hata sitaki kukutolea wewe guess.
Hizi zingine hata ashajua.
Yeah. At least we have gotten it.
Oh, finally.
Finally. Tumepata zote. Wow. That was our lucky game. Imekuwa poa, si ndio imetuchemsha bongo?
Mbona mjanipigia makofi?
Exciting.
Je, ushapata?
Hiyo machungwa nakula peke yangu. Sipei mtu.
Ah, utanikatia.
Sipei mtu.
Maybe can we arrange again? Tunaweza arrange tena? So maybe I'm the one who's going to arrange the other side. Lakini sitacheza. Ama I call somebody else to come and arrange because you want me. Because I will just win, by the way. I will win. So let me call somebody else to come and arrange so that we can be able to play, all of us.
Tujue sasa mshindi ni nani? Mwenye atatuanzishia kushinda, si ndio?
Yeah.
Yeah. Okay, who's going to start?
You.
You.
Okay, this orange supposed to be here. I'm telling you. I'm Lucky B. I should call my name Lucky B. Lucky B is my name. So which one and which one? This one and this one and this one. Okay.
Hey.
So here tushapata hint jameni. Hey. So I've already won. I've already won. Oh my goodness.
Yeah.
So what I'm going to do, because I'm the winner, I will just call her to come and rearrange so that Isabella can play.
Mm-hmm.
Ama?
Yeah.
Acheze tuone kama atanichapa, ataniondoa. Kama ataniondoa. Because mimi ndo nimeshikilia hiyo bendera ya ushindi, si ndio?
Na ushindi.
Yeah. And let's see. Isabella, you can try your luck here.
Sawa, sawa Brenda.
Yeah.
Sunipe hela.
Yeah. Hata kama si mbili, maybe moja. Ushinde moja.
Peleka tu venye ziko.
Ati venye ziko. By the way, you can have a luck like that. One. I told you, I've given you.
Which one? Orange.
Alright, nakwambia hiyo orange. Hiyo weka kwa kibeti uende nayo.
Hiyo orange nitaikula.
Hiyo orange kuna vile inakunini sana.
I can see. Okay, guys. Oh, you want to also to play? It's okay.
Oh, let me try one.
The last one, yeah.
One last.
Okay, just try.
So the orange was here.
Was there.
Yeah, so you need at least upate mbili.
Oh my.
Ama tatu.
Luck, locate me.
Because we have given you a hint.
Oh. Locate me. Okay. Hii lazima nikuwe nimeshinda.
Hii lazima.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Napata mbili.
At least.
Very nice.
Actually, nimeona hapa. Hapa hivi kuna machopi sana. Wazazi wa kutupa school fees.
Nikufeel, nikufeel.
Yeah. Just to feel, by the way, the connection and everything, yeah. So, okay, that was our game. And I wanted to ask, like, basically when you're trying to help somebody who is undergoing through like alcoholism, kuna venye huwa you are supposed to maybe when you're counseling them, like unakuwa like friendly now. Na kuna wengine wanasema this is how you're supposed to give them tough love. Ndio kuna wengine like ukiwabembeleza sana, they feel like, ha, huyu amenibembeleza sana, so they take advantage. Na kuna wengine like hiyo rehab unapewa tough love, tough love, ujue hii kitu unafanya sio mzuri, you need to overcome it. So according to you, Isabella, unaweza peana advice gani? Maybe ni hiyo tough love ama ni hiyo love you need to give them so that they can be able to overcome it.
Our guest said alisikia kuna msee fulani alienda rehab for 6 months, imagine. Hakuwahi kunywa juu ya hiyo tough life.
Tough, yeah.
Alafu umefungiwa, hakuna pombe, unaona. But when he came out, alianza tena kukunywa, unaona.
Kukunywa, yeah.
So hiyo tough ni kufosiwa. You are forced.
So like haisaidii.
You are forced. You are forced.
Hujaamua wewe mwenyewe.
Hujaamua we mwenyewe.
Mwenyewe,
Hujaamua we mwenyewe. So utakaa hapo, hautakunywa sababu umefungiwa, kuna hiyo tough life.
Kufungiwa, yeah.
But unaweza kama hiyo video tumesikia wanasema wako blind but wataendelea nini? Wataendelea kukunywa, unaona?
Kunywa, yeah.
Haja make a decision, haja make a decision.
Decision, yeah.
Alafu kuna watu huogopa life, wanaogopa life, unaona? Unacheki umezeeka, hauna anything, as in you have not developed yourself, unaona? So unaona ungumu wa kuface the world, unaona?
The world, yeah.
So unaona afadhali tu upotelee huku na hawa mabeste wako juu mko same. Sijui kama ushaisikia story za huku ghetto, ile life ukua juu kila boma Almost, wacha niseme, nisiseme kila boma, almost kila boma wao hupika chang'aa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
You know, I have been alcoholic, I know these things.
Yeah.
So kila boma inapika chang'aa. So leo mimi nikipika yangu ikiiva, mnakuja nyinyi wote, wanajuanga.
Unaita neighbor. Ah.
Wanajuanga.
Mm.
Mtaa yote inajua kwa Isabella leo ndio imeiva.
Eva,
So yangu ikiisha tena ndio nipike tena.
Mm.
Nani anapika?
Next.
Next anapika. So kuna vyenye yani kuna bogi yenye muna nini?
Mm. Yeah.
Mnakunywanga nayo. So mko same, unaona?
Now, yeah. Mm. Mm.
But sasa unaona nikiacha pombe, how do I face the world?
Yeah, and you alone.
Where do I start?
Uh-huh.
Where do I start?
Mm.
Because ukicheki video kama hao watu ni wazee, unaona?
Mm. Mm.
So hata yeye hufikiria, huwa anafikiria nikiacha pombe nitaanzia wapi?
Mm.
I wasted my life.
Yeah. Mm.
Alafu pia kuna watu wengine wanakunywanga, anataka umemkosea, anataka kukuface.
Mm. Yeah.
Hawezi, unajua inakupea joto na inakupea courage.
So you get the confidence to express yourself.
Yeah,
Yeah. Mm.
So unacheki kuacha si rahisi, sio rahisi.
Mm. Mm.
Sasa kama huyo msee inakupeanga confidence, tuseme kama wababas,
Mm. Mm.
wengi wao married men niyo wanatafuta courage, unaona?
Mm. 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 Akitaka kuambia kitu
Akitaka kukwambia kitu lazima agonge mbili tatu, unaona?
ndio akuja kuambia vizuri.
Ama
Mm.
wife yake kuna ile life, kuna ile standard amemwekea na yeye mshahara yake haikubalishi, unaona?
Mm.
Mm. Mm. Yeah.
Unaitisha hii, unaitisha hii, unaitisha hii, unaona? Na hataki kukwambia hana.
Hana.
So akikuja akiwa mlevi anakuambia, "Ah, kesho nimesahau, kesho, kesho, kesho nitawanunulia."
Nitawanunulia.
So anatafuta confidence. By the end of the day anaenda kukua alcoholic. So hata hiyo kidogo ako nayo yote anakunywa.
Anakunywa ya. Mm.
So ukishinda ukimpigia kelele, kazi yako ni pombe nini nini, haizi acha.
Mm. Mm. Kukunywa.
Ataendelea tu kukunywa, unaona?
Mm.
But ukimwonyesha some sense, ukimwonyesha some sense, kuna venye unaweza ongelesha mtu vi friendly,
Mm. Mm. Mm.
Vizuri.
Mm.
Mm.
mwambie, "Ai, na baba nani, hii pombe
Mm.
Vizuri ya.
ikupeleki vizuri."
Mm.
Ndio na understand, but at some point kuna vitu zinaharibika.
Mm. Mm.
We at your own time tu. Fikiria uone haiendi vizuri, haiendi vizuri.
Vizuri.
Unajua ukishinda ukimwimbia, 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 siku moja
Ita hit ya.
itamhit na ameka a clear line, a clear line.
Mm. A clear. Mm.
Lakini hii ya kufosiwa hakuna, iwezi.
And something else about how watu wanakunywa pombe, because I found out that there is also environmental factor. Like kuna watu wengine wanakunywa pombe because of the environment where they have been brought up, place wamekuwa wakiishi. Sio it's like maybe for example ghetto. Basically watu wengine wanakunywa pombe ghetto kwa sababu kwa ile environment. What you have said, like una you find your mom ana prepare, the neighbors wana prepare, so it's like ni kama food, you understand? Mnakunywa hiyo pombe ni kama food.
Mm.
Hata mamako anakutuma uende usikie kama imeiva.
So
Nimeiva.
you taste. So pia nyi like me encounter something like that, like is it because of the environment that kuna watu wengine wanakunywa nini pombe, environmental factor?
Okay, unajua ukiwa mlevi like me, I used to drink.
Mm. Mm. Mm.
So ukiwa mlevi, mnakutana na watu wengi kwa bar.
Mm.
So kuna that background yenye unasema wao yani wamelelewa kwa hiyo, wamelelewa ghetto, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So kwao kukunywa it's not a big deal. Sasa unaweza mwambia aache aache aje na amelelewa nayo na anakwambia mimi watoto wa nini nimegrow tunakulanga chang'aa, mamangu akiuza chang'aa ndio nimesoma chang'aa,
Aje, yeah. Mm. Tunakunywa. Mm. Yeah, ndio
Mm. Mm.
ndio imenisomesha,
imenisomesha.
Mm.
nimeenda college sababu ya chang'aa. Hata
Mm.
Changa, yeah.
saa hii bado,
Mm.
Mm.
hata saa hii as we talk now, kuna mtu anasomesha watoto wake na hiyo chang'aa.
Mm. Na hiyo ya
So unaweza mwambia ni mbaya aje?
Aje, yeah.
aje, yeah, for sure.
Na najua hiyo
Mm. It's like everything for her.
ndio everything kwao.
Mm.
So Yeye anajua hiyo pombe ni mzuri, hiyo pombe ni mzuri.
Ni mzuri, yeah.
Sasa unless sasa akipata exposure ya huku nje, I realize it's not a good life.
Yeah. Yeah. I actually come from a community that it's something, can I say, inapasiwa on. Like if my mom was cooking the chang'aa, ananiachia hiyo biashara.
Yeah.
Let's say kama sijaomoka, that is.
Yeah.
Maybe sikuenda shule. So I got married huko tu, yani nimezaliwa huko, nimeolewa huko, everything huko. So I haven't traveled, I haven't been educated. So inapasiwa on to me. So imagine my grandma was cooking, my mom was cooking, I am cooking, and my babies will grow in that environment. So I think it's a contributing factor, but it's at some point it's not because at some point it's not because there are girls who have grown, I have watched them grow in that environment, and they have decided, Mimi, by the way, sitawahi kunywa. I will sell.
Yeah. But they don't drink.
When clients of my mom come, I'll serve, but I'll never drink. I'll just carry, "Mom, shika. Imeiva? Eh, imeiva, sawa. I'll serve. I'll not take it." And they have grown and become very valuable women to the community. So I think it's as much as it is a contributing factor, you can decide on your own isikuwe contributing factor.
But then you are right about that, because there is this musician, she's called Shiru Ajipi.
Yeah.
Shiru Ajipi was brought up with chang'aa. Hata kuna interview yake niliona akisema hata alikuwa anapiga mapolisi wakikuja kushika mama yake, but she have never tasted.
Mama yake, yeah.
Na mamake kuna wakati alikuwa analewa, anashindwa hata kuuza.
Yeah, lakini sell, yeah.
She could sell, but she has never tasted. And now you can, unaweza, sahii she's a celeb, ni mtu ana motivate watu.
Yeah.
Yeah.
So it's here, ni hapa.
Yeah, it's for you to decide.
Yeah.
So, okay, viewers, we have some of the clips of the views of the people who have their views out there. Let's watch them.
Nowadays, what causes our women to more drunks is simply because hakuna job, lack of job, their husband, they have left them. That's the cause inawasababisha wapate kwenda kukunywa. Is it? Inafanya waende kukunywa, inawafanya wasahau kama mama, watoto unafaa kwenda shule, na ndio inasababisha mtu afanye nini, aende akunywe. And our back in our shoshos, they usually go to shamba, wanalima, wana hiyo time ya kwenda kufanya nini, ya kwenda kukunywa. They have, wako na ile tunaita aje, wako na ile time, most of the time wako kwa shamba wanalima, wako na chakula, so wana ile stress up ya kufikiria wanaweza enda kufanya nini, kwenda kukunywa. Hiyo time ya kwenda kunywa ndio wana, na hiyo ndio inasababisha nowadays our women wana go through a lot simply because there's no job, na ndio inafanya wanaenda wanakunywa. Okay, single mothers, it's not about kukunywa, ni ile circumstances mtu amepitia kwa nyumba yake ndio inamsukuma akuwe single. Na kukuwa single sio kusababisha ati inafanya mtu akunywe, hapana. It's the decision ya mtu kwenda kukunywa ni kutokana kwa mtu mwenyewe personally, na kukuwa single it's a challenge ya mtu. Okay, wale wanawake ambao wanakunywa, mi naweza waambia kukunywa is not everything. Wanaweza tafuta kitu wafanye, hata kama ni kuuza anything, iwa sustain, wakose kupata time mingi ya kwenda kukunywa. Juu akienda kukunywa watakuwa na time ya kuangalia watoto wao, na watakuwa na ile kukuwa na nini, inaitwa aje, kukuwa na time ya kufanya nini, ya kuangalia watoto wao. So watafute tu kitu tu wafanye so that they can stop drinking alcohol. That is it.
I think watu wanawake wengi wanakunywa kwa nini? Men wameacha responsibilities. These women wako na kazi mingi ya kufanya, and again lack of employment pia inachangia. Yeah. Gap imeongezeka. Well, naweza sema imeongezeka juu pia hata hii availability ya hizi mapombe na drugs pia imekuwa mingi, mashida pia zinachangia. And then pia kuna watu wako na depression and people don't know. People are drinking not because they want, wengine ni ma stress, but people don't understand it. Mi najua kuna change, eh? Mi naweza marry juu anybody can change. Kama umeamua kuchange, unaweza change. I'm also a drunkard, I take drink, but nikiamua kuacha naachanga.
Yeah, it's a personal choice. And si ati huwezi marry mtu, unaweza marry mtu hakunywi and then later atakunywa tu. So ni personal choice. Yeah, but mi naweza oa. I know she can change. Naweza sema anybody can change. The only thing we should do is to focus in life na kujaribu kuacha kupunguza hizi drinks, drugs, eh? Yeah, and the government pia isaidie kupunguza availability ya hizi drugs and poor, I mean, cheap liquor. Yeah, kitu kama hiyo.
Nafikiria kitu yenye inafanya ama wamama kukunywa pombe kwa wingi ni wanaume wengi yaani wamekuwa kitu ya kwanza ni stress inawafanya wakunywe hiyo pombe. Wana lack kama kulack support kwa wanaume, wanaume wanawaacha, ina cause stress. Hii ina stress na wakosi kukunywa hiyo pombe. Na maisha yamekuwa high na tena hakuna kazi, wako desperate, hawana mali yani pakuku, yani hawana zile kaa. Zamani kulikuwa na like shamba, mtu anaenda analima, ama kuna support from families. Inaweza kuwa stress from families. Yenye ningewaambia, unajua hata mtu akikunywa pombe zile stress haziwezi isha, labda tu atakuwa addictive na at the end ata lose. So hakuna otherwise mtu akunywe pombe, ni ajikaze tu kivyake, kazi yenye inapatikana mtu asichague, afanye tu kazi yenye inaonekana na maisha tu itasonga. Njoo hakuna vyenye hadi akikunywa hakuna vyenye kuta change life iko.
Okay, those are some of the views from the people outside there. Wametuambia about what they think kunywa pombe. And kuna mwenye mwingine amesema ya kwamba wa ban cheap liquor. Yeye anakunywa lakini maybe yake ni expensive.
Maybe.
Ye ako na shida sana na wale wa cheap liquor. You understand? And also that I wanted to ask you about wale wanawake wanakunywa kama hakunywi saizi, when she got married, when she's married, she can be able to do what? To drink baadaye.
To drink.
So like mwanamke kama huyo tunaweza muadvise aje?
Okay.
Because for you, Isabella, I think before huko unakunywa, si ndio? Lakini sasa iliingia, ilikuja ile time ulikuwa kwa stress, si ndio? That's why what causes you to start drinking.
Okay, ni kufeel, una feel lonely, una feel lonely, alafu una feel like the world imekatika. Na you cannot face it because yani I could not imagine how I can survive without a husband, without a son. And then I have been left with one kid. Now I was like, now if I get married again and have another child with a different person, I could not handle this.
Person, yeah.
Yani it was too big for me. But it was a lie. It's a lie because see, hata sahi na survive. I'm still with that one child and we are happy. Because life, it's what you want. It's what you want. It's what you decide. The life you are living, ni we mwenyewe umedecide kulive hivyo.
Hivyo, yeah.
Yeah. If you decide kwa pombe, utaishi tu hivyo.
Hivyo, yeah.
Yeah. So for me, from my experience, ni kukuwa na a weak heart, kushindwa na kuovercome kale nini challenge, kushindwa na kuovercome difficult. But aziko si kusema ati now because my husband died, my son died, ati sija experience some difficulties after that, because I had a daughter to take care of. The father is gone. I need to pay school fees, I need to pay rent, all these things. And my husband, by the time he was dying, nilikuwa sifanyi kazi because I was to take care of him. So you can imagine by the time he died, I was jobless.
And you have nothing.
And I had nothing, you see? So ni hiyo kushindwa na kuovercome. Unashindwa na kuovercome challenge, unafikiria ukikunywa pombe it will help you, but even it is making things worse, worse.
Mm. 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 Mm.
'Cause okay, fine, nilishindwa kulipa nyumba, nikachotwa, nini nini. Unajua kufunika hizo maibu maibu, lazima ukunywe ndio ukikuja hata ukipatana na majirani you can face them. Yeah. But at the end of the day hakuna mtu ataenda kwa agent akuletee hizo vitu zenye zilichotwa.
Mm.
Ah ah. Ni shida yako wewe mwenyewe. So why that shame or what or what or what?
Mm.
It's about me. It's not what people will say. Unaona? Okay, fine. Also, watu wengi wakikunywa, kuna pia watu wanakunywa pombe because of your depression, unaona?
Mm.
But pia depression ni ugonjwa ya kujiletea, 'cause you're not supposed to stay alone, unaona?
Yeah.
If kama kuna kitu inakusumbua, you're supposed to have that one friend when una trust, or a sister or your brother or your pastor or anyone.
Mm.
You can talk out, and the minute you talk out, you heal.
Mm.
You know the nini, pombe it does not solve anything.
Mm.
Unaona, ukianza kukunywa si sababu ya challenge, mahali tu uliachia itabaki tu hapo hapo hapo, unless we mwenyewe udecide ku overcome hizi challenge zote.
Yeah. Itabaki hapo hapo. Mm.
My husband was not the first one to die.
Yeah.
In fact, nikigrow up, my dad died when I was in class 7. So my husband was not the first one.
Mm.
I was not the first one to lose a baby. Unaona?
Mm.
So I'm supposed to have a strong heart and kufikiria wide. Ndio nime lose this.
Mm.
Am I the first one?
Or what can I do about it right now? Yeah.
Kuna watu, okay, unakataa kufikiria, unaona?
Mm.
Yani akili tu inakuwa tu hapo. Imekwama tu hapo 'cause you're supposed to think deeply. Okay, fine, kitu fulani imenifanyikia.
Mm.
Na mtu mwingine pia ali experience such.
Mm.
How did he overcome? Ama how did she overcome?
Mm.
Was the pombe the solution?
Mm.
It's not. It's not the solution.
Your perspective as a student, you have a dad who is not drinking, but your mom is drinking. Unachukuliaje haya maneno?
As a student, my mom is drinking, my dad is not.
Yeah.
So I think it would, if in my view, I would say, if my mom, it would actually affect me because I look up to my mom.
Mom, yeah.
Most of the time, sisi daughters, we are looking up to our moms, right?
Mm.
She is the first example you have.
Mm.
So when she's drinking, I think you are down. You want her to be that perfect example for you, and maybe she won't be able to be there for you all time.
Mm.
Juu sasa akikuja amelewa, let's say most of the time kulewa ni in the evening, right? So she ni anytime.
Anytime. Ni anytime.
Lakini sana sana ni majioni.
So imagine you have had
Ah, si walevi. Ah, wajioni.
Hey.
Ah, si walevi.
So even in the morning when you wake up,
Si lazima unaenda kutoa lock.
unafungua lock.
So imagine in the evening you have come, maybe umetoka high school, tuseme unasoma day, ama umetoka to campus, and you are like, "I want to tell my mom this and this happened," to get her perspective ama advice yake, and then you find she's drunk.
Mm. Mm.
I can't talk to, ama unaenda kumwongelesha in that state. Of course she won't give you her right mind.
Yeah. Mm.
And then sasa what I think, even not to be judgeful, but sasa what example will you have? Like, you'll be looking at your mom and see drinking is okay. I can drink, I can, even in my husband's house I can.
Mm, yeah, I can drink. Yeah. Mm.
And then I think she will also make your dad not to like value feminism as much. Sasa ataona like you people can do this and it's not right and you can just be okay.
Mm.
So he won't even be able to advise you rightfully juu yeye mwenyewe hana someone, a partner mwenye ako upright.
Okay, yeah. Mm.
So I think it would really affect how a student will behave hata uko shule.
Mm.
Sasa me interacting with my friends, it will be quite a rough time because nikienda hata shule, I'm feeling like people talk about their parents, I'm like, I'm just down.
Mm. Wako, yeah.
My mom calls me, my mom texts me, my mom sends me money, my mom. Mimi, I'm like, I'm just listening because I can't say anything. So I think it's really nice for us to get this knowledge, to know how to support, maybe how someone like me can support their parent, and how I can live. So I think it's really nice that we are having this conversation. Yeah.
Alafu unajua kuna wazee wananunulianga mabibi zao pombe.
Yeah, they do. You know, they usually do what? Like, wataki uende nje, they buy for you, they bring it here. Kunywa tu hapa hivi kama unataka.
But heri akunywe kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Heri akunywe hapo maybe akimuonanga.
Imagine kuna wale wanafanya hivyo.
You know, I have a friend. Yu hubuyia wife yake pombe because wakati yani ako sober, she's too noisy. She's too noisy, nuisance. But akilewa, she's so happy.
Na relax.
Na ana relax. Watu wanakuwa peaceful.
Peaceful kwa hiyo nyumba.
Wow. Yeah. So yeye humbuyia pombe.
So they
So I keep telling him, kuna siku utatamani aache.
Hataacha.
Hataacha.
Oh.
'Cause ikisha kuwa addicted kwa mwili, sasa hata kama hautamletea ataenda kutafuta.
Ataenda mwenyewe ya. What?
So there are those couples. There are those couples who they drink together.
Yeah. Ama tunaenda si wote pamoja nje, we drink. So Isabella, as we conclude, maybe advice that you can give to women out there who are drinking alcohol.
Nikiwa mmoja wao.
Ukiwa mmoja wao. Ama ulikuwa mmoja wao.
Ulikuwa.
Nilikuwa mmoja wao. Okay, I understand. I understand that outside there, there is a lot of challenges and difficult, and right now life imekuwa so hard. Imekuwa hard. Alafu relationship zina to bring down women.
Yeah.
Yeah, unakuwa heartbroken, but you yourself, you have power to overcome them without drinking. Pombe itakufanya tu urelax just for that moment. But iko na mashida baadaye. 'Cause for one, utaamuka kama unaumwa na kichwa. Kuna watu wengine huwa wana puke. Kuna watu wengine they'll just sleep. And now you see you have responsibilities to bring up your children.
Yeah.
So difficult hazitaisha. Difficult zitaisha wakati utakufa. But as long as you're kicking, ni difficult after difficult.
You're alive, yeah.
Kama sio heartbreak, utafungiwa nyumba. Kama sio kufungiwa nyumba, utafutwa job. Kama sio kufutwa job, you lose your loved ones. But inside you, there is power to overcome those challenges. And also, Mungu. Mungu mbele. When you have God, you can overcome everything.
Everything, yeah, for sure.
Yeah.
Yes, our guest.
Well, like she has said, one, Mungu mbele, God is everything. And then it's all about our mindset. We can, like students out there, just be you. Appreciate who you are, appreciate what you have. Don't be forced by anything. Don't let nothing force you to fall into fear, to peer pressure such that you start drinking and you used to not. So create in your mind a universe for yourself, and it's going to be like that. Yeah.
Okay, viewers, you have heard. For sure, it's all about your mind. You need to decide for yourself. Hii maisha anakwambia ni tamu tu when you take good care of yourself, ukijibamba vizuri, but don't take anything ile itaweza kuharm baadaye. Above everything, wamesema ni Mungu mbele. You have heard about that. So I've been a host, Brenda Mlamba, and thank you so much for watching and staying tuned. See you next time. Bye-bye.
Everywhere. GBS.